Na mambo.
Safi.
Pole na matokeo.
Asante.
Umepoa?
Kawaida. Kawaida.
Fikiri Yanga mlikosea wapi? Kwa sababu tumeona alama 8, FAR Rabat 9, lakini tofauti ya pointi moja tu imefanya msiende robo finali.
Tulikosea kwa tulitakiwa tuwapige Al Hilal hapa nyumbani wale. Leo yani tungewapiga hapa tusingewaza saizi kujua watatoka watafunga au vipi. Tungekuwa kila mtu ashinde mechi zake. Lakini tumekosea pale, lakini sio kukosea, ndio mchezo. Na labda sio bahati yetu.
Lakini tumeona inajitokeza sana kwa Yanga Africans. Mshai kwa Mkapa kutafuta goli moja tu, lakini hamkwenda hatua robo finali. Neno lolote unaweza kuwashauri viongozi nini hasa wakifanya kwa michuano ya kimataifa?
Hapana, huu mchezo sababu kama kikosi tunacho na unaona kabisa wanavyopambana wanaume. Kwa hiyo ni mchezo tu kama michezo mingine. Kuna muda inakuwa sio riziki labda. Sababu tumepambana. Mfano leo Al Hilal wangepata hata bao moja tu. Sasa tungekuwa tunaongea mengine. Lakini wale Waarabu
Umefuatilia mechi yao? Naona kama anasema kuna mmoja alikuwa anaenda golini afu akarudisha nyuma.
wale wamepeana, wale wameuza mechi wale. Wameamua tu yani Mwarabu sio mtu, hajawahi kuwa mtu hata kidogo. Yaani Mwarabu. Yaani ukuta huku mkate huku Mwarabu, chukua mkate. Achana na Mwarabu hata.
Watani zenu wanafurahia sana.
Sasa wao wanafurahia nini? Maana aje wao popote unafadhali sisi tumekufa kiume. Wao. Yaani wanatakiwa tu wanyamaze kimya. Tena wao wanatakiwa wanyamaze, tarehe 1 tutawakanda.
Wao wanasema wanawasubiri.
Yaani hasira zetu sisi, hasira zetu sisi tarehe 1, yaani mai wetu ni, yaani hasira zetu hiyo tarehe 1 wajiandae.
Kawaida, kama kawaida, wao ndo mai wetu.
Wajiandae wenyewe wanapiga mahesabu wanasema wanaula.
Bwana, hata kama ikiwezekana hata sasa hivi si tumetoka kucheza na hawa Waarabu koko hawa. Hata wangesema sasa hivi tupumzike tu hapa lisali moja afu tuingie na wao. Tunawapiga kama watoto wadogo wale. Tunawapiga na mechi na hisi itakuwa hapa hapa.
Tarehe 1 na mechi itakuwa hapa hapa.
Kwa hiyo tutawapiga, tutawaua.
Itakuwa hapa hapa, lazima tushinde.
Mnaleta hapa hapa.
Tutawaleta wale si wa kwetu, mai wetu wale. Tunafanya tunavyotaka, unambidua, unamuinua, unamsimamisha.
Asante.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki tusikate tamaa. Kila kitu riziki Mungu ndio anapanga. Na hisi Mungu hajapanga. Kwa hiyo tujipange kwa next time. Kila timu itakayokuja hapa itakayokanyaga inabidi wachezee. Hivyo.
Shukrani.
Amen.